Simulizi hii ni ya kusisimua, lakini pia lipo jambo la msingi la kujifunza hapa katika simulizi hii. Kweli duniani kuna mambo mengi. Alimpenda mno mke wake. Alijitahidi kumpa mkewe kila kitu kilichopo ndani ya uwezo wake, lakini mke wake hakuwa akiridhika na kuappreciate. Ingawa hakuwa tajiri, lakini alijitahidi mno kushare kile alichonacho. Kila alipomnunulia nguo mkewe, jibu pekee alilolipata lilikuwa ni kwamba alikuwa akikamilisha jukumu lake kama mume. Mkewe hakuwahi kutoa shukrani hata mara moja. Mwanaume angemnunulia nguo mkewe, lakini mkewe alikuwa akimjibu kwamba nguo ni ya bei ya chini na quality yake ni ndogo. Mume angetabasamu na kumwambia mkewe, siku moja nitakapokuwa tajiri nitakununulia vitu vyote vya gharama utakavyovitaka. Kwa sasa naomba univumilie tu mke wangu. Mke hakuwa akimpigia simu mume wake, labda tu pale alipokuwa akihitaji kitu au pesa kutoka kwa mumewe. Na kama asipokamilisha ombi lake, ilikuwa ni ugomvi kwa siku kadhaa. Jioni moja mumewe alirudi kutoka kazini. Alileta nyumbani kilogramu 1 ya nyama. Kwa furaha tele alitegemea kumsurprise mkewe. Alifika nyumbani na kumuona mkewe na kumuonyesha ile kilo ya nyama. Mkewe kwa dharau akamwambia, "He, na ndio unajiita mwanaume? Unafikiri kurudi nyumbani na kilo 1 ya nyama bila viungo na mafuta ya kupikia wala mboga mboga ndiyo kutakufanya uonekane kidume? Bora ungeacha tu, huna msaada wowote hapa." Kisha akaenda kuitupa ile nyama jalalani. Mume alijisikia vibaya sana, lakini hakuchoka kuendelea kumpenda mkewe. Aliendelewa kufanyiwa vituko mbalimbali, lakini hakuteteka juu ya mapenzi kwa mke wake na kwa familia yake. Siku moja mume alipatwa na maumivu ya mguu wa kushoto. Baadaye uvimbe ukatokea katika mguu na ukawa ukikua siku baada ya siku. Alienda hospitalini na akakutwa alikuwa na kansa. Hakuwa na pesa za kutosha za matibabu ya kansa. Japo alikuwa mgonjwa, ila alijitahidi kuhudumia familia yake. Miaka 2 baadaye hali ilizidi kuwa mbaya mpaka akapelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Alifanyiwa operation na mguu ukaondolewa baada ya kuwa ameathiriwa vibaya sana na kansa. Lakini kwa bahati mbaya walikuwa wamechelewa. Ugonjwa ulikuwa umeshaathiri na maeneo mengine ya mwili. Alimuita mkewe na kumwambia, "Nitunzie wanangu, najihisi mwili udhaifu, roho inataka kunichomoka, maumivu hayaniishi, nafikiri siwezi kuishi tena. Siku zote nitakuwa na wewe kiroho. Mwenyezi Mungu akubariki na ninakupenda sana mke wangu." Alivuta pumzi yake ya mwisho na kufariki. Mkewe na watoto wake pamoja na ndugu na marafiki waliomboleza msiba ule na wakazika. Miezi 3 baadaye mkewe alikuwa ameinamia kaburi la mumewe akitamka maneno haya kwa uchungu mwingi akisema, "Mume wangu mpenzi, ulifanya kila uwezalo kunihudumia, ulinijali vema na kunipa kile kilichokuwa ndani ya uwezo wako, ila mimi nilichokulipa ni migogoro na ugomvi usiokwisha. Sikutambua umuhimu wako, nimeuona sasa hivi ulivyoondoka na kuniachia watoto. Sasa nimekuwa mimi ndio wa kutafutia chakula watoto, kuwalipia ada, mavazi na kila kitu. Sio siri, ulikuwa wa umuhimu sana. Nakumbuka siku ile nilivyotupa jalalani ile kilo 1 ya nyama, lakini sasa sijui hata kilo 1 ya nyama naipata wapi. Wema hufa mapema. Najuta mume wangu, mume ambaye kila nilipokuudhi hukuonesha kukasirika, bali ulitabasamu. Najua unanisikiliza na kuomba sana unisamehe. Wote tumekumbuka uwepo wako. Mwanao Diana kila siku anauliza utarudi lini? Hautotutoka akilini mwetu mpaka pale tutakapoungana wote, mimi na wewe huko uliko. Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Moral of the story, kitu cha kujifunza katika simulizi hii. Siku zote kubali kile ulichopewa bila kujalisha ni kidogo ama kikubwa. Mapenzi sio ni nini tulichonacho au ni utajiri gani tulionao, ila mapenzi ni kushare kile kidogo tulichonacho. Ushawahi kuchukua muda wako na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokubariki nacho? Kama hujawahi kufanya hivyo, ni bora ufanye hivyo sasa. Shukuru Mungu kwa alichokupa, kitunze, kidumu, usije ukajikuta unakipoteza au ukapoteza almasi wakati upo bize ukikusanya mawe. Hili ni somo tosha kwa wanandoa.
Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Naam,